Huu mradi unajua, mwaka juzi kulikuwa na shida ya mafuriko, maji waga yanaingia kutoka baharini yanavuka hii barabara mnayoiona. Kwa hiyo mimi kama mbunge tukaenda kulilia serikali vizuri, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akaamua kutupa fedha, na alipotupa fedha huu mradi tumeshaanza kujenga. Kwa hiyo mnavyoona tunayazuia maji, lakini baadaye hii barabara tutaitanua kwa kiwango cha lami ya kisasa. Kwa hiyo tunatanua na maji tunayazuia kule, ili baadaye hata yanapotokea kwamba maji mvua imekuwa kubwa yasivuke tena kuja kwenda kuharibu nyumba za wananchi. Hii hali inaathiri kwa sababu inapoathiri hiyo, mwaka juzi nilipokuja mimi hapa nilikuta nyumba maji yameingia kwenye majumba, nyumba zingine za udongo kama unavyoona zilikuwa zimeshabomoka na vitu vingine. Sasa inapobomoka nyumba ya mtu na alijenga muda huo akiwa na senti na sasa anakuja kubomokewa nyumba hana hata mbuni, nayo ni adha, kero kwa wananchi. Kwa hiyo ili kuondoa hiyo kero tukaamua kwa tumwombe rais atupatie fedha, na namshukuru sana rais ametupatia fedha, na kama mnavyoona huo mradi.
Huo mradi unagharimu bei gani?
Huu mradi unagharimu zaidi ya bilioni 3 kwa sababu huu tunakwenda taratibu taratibu, tunakwenda mpaka kule juu.
Na unatarajia kukamilika baada ya muda gani?
Huu utachukua kwa muda zaidi ya mwaka mmoja na kitu. Kwa sababu unajua tunajenga kwenye maji na ujengaji wa maji mara nyingi kuna timing za maji. Haya sio kwamba ni maji ambayo yamekalia, haya ni maji ya kutoka na kuingia. Kwa hiyo kama mnavyoona jinsi beria zao jinsi wanavyoziweka kwenda hapo chini zaidi ya mita kama 7-8 kwenda chini. Kwa hiyo ujenzi huu ni mkubwa sana. Mimi nawaambia wananchi kwamba serikali yao ipo kazini, rais wao yuko kazini na mbunge wao yuko kazini, ndio ninachowaambia wananchi.
Lakini Mheshimiwa, huu mradi sehemu ambayo unajengwa tayari tunaona kuna majumba ya watu hapo.
Majumba watapewa fidia na wataondoka. Kama tumeweza kulipa fidia mabilioni ya shilingi, sikwambia hizi nyumba 3-4. Kwa sababu sisi tunawasaidia. Na ukiangalia ziangalia hizo nyumba jinsi zilivyo, chini mle kuna mawe, kuna yale mawe mnayoona, sio kwamba mawe yamewekwa, yani yamewekwa yale mawe kwa ajili ya kuzuia maji yakija na bomoa kwa urahisi. Ndio suluhisho. Ndio suluhisho Na nyumba zao kuingia na maana, lakini tutakapoanza, kwa sababu unaona ule ukuta unakwenda, ule ukuta ni mkubwa sana.
Ya watu nyumba zao kuingia kwa maji kuingia.
Tutakapoanza kujenga barabara, barabara itakuwa inatuta kubwa sana kutoka kule juu. Tapiga barabara ambayo inatuta, kwa sababu huu kuna mradi ambao unakuja sasa. Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha, tunajenga hizi kilomita 200 hivi na kitu kutoka Mtwara mpaka Masasi. Umenielewa? Katika package hiyo ndio pamoja na package ya mradi huu ambao barabara yake hapa itakuwa inapigwa tuta na barabara itakuwa